Ya game ngumu msimu uliopita katika timu mojawapo ambayo imetunyima sisi ubingwa, yani iliyochangia sisi kutuzuia tusichukue ubingwa ligi kuu msimu uliopita, naizungumza Pamba. Pamba nayo ndio timu mojawapo ambayo imechangia sisi kukosa ubingwa, tulitoa nao sare. Kama tungeshinda mechi ya Pamba msimu uliopita, Simba angekuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo leo hii tumemfunga Pamba, ni jambo la kujivunia. Timu ambayo msimu uliopita ilitukwamisha kuchukua ubingwa, leo hii tumeifunga, tumechukua alama tatu. Na sio kuifunga tu, tumefunga tukiwa pungufu uwanjani. Na hii inaashiria kwamba Simba Sports Club inawezekana kama timu yenye kikosi bora, kwamba tunachukua alama sita tukiwa na wachezaji pungufu uwanjani. Mechi ya kwanza ambayo tumecheza na Kagera Sugar pia tulikuwa uwanjani tukachukua alama tatu. Leo tumecheza tena na Pamba tukiwa pungufu, tumechukua tena alama tatu. Sisi tumefurahi kama mashabiki wa Simba kukusanya alama tatu, ila game za mkoani siku zote zinakuwaga ngumu, hususan mkoani Mwanza tukicheza na Pamba game inakuwaga ngumu, mara nyingi inakuwaga tupatagi alama tatu. Leo tumechukua alama tatu tukiwa pungufu uwanjani, ni pongezi, tunapongeza wachezaji kujituma kwao uwanjani na kujitoa kwao pamoja na kuonyesha uwezo. Na leo nimefurahi kuona Simba yangu imecheza ule mpira ambao tunautaka sisi kama mashabiki wa Simba Sports.
Ibrahim Jabari anasema amepata nyekundu ya kishamba.
Kwanza mimi nashangaa hii video supporter, sijui VSV, sijui inaitwa VS nini? VSR, VS hiyo hiyo, VS nini, sijui VAR hiyo.
VS.
Mimi nashangaa hii imeletwa kwa ajili ya Simba, yani hukumu Simba tu. Yani najiuliza haya maswali kwa sababu toka mechi ya kwanza, first match, hata sema first time, mechi ya kwanza imetuhukumu sisi, mchezaji kapewa kadi nyekundu. Leo imetuhukumu tena kadi nyekundu na penalti juu. Sasa kuna muda najiuliza hii VAR yao si video supporter si nini, imeletwa kwa ajili ya Simba au imeletwa kwa ajili ya ligi kuu au kwa ajili ya nini? Mbona tusaka kama sisi? Yaani video supporter anatusaka kama anatusaka kama sisi au kama ipo kwa ajili ya Simba kuikandamiza, jamani itoeni video supporter. Maana tunaona mechi ya pili mfululizo wachezaji wetu wanapewa kadi nyekundu. Leo na penalti juu tuta. Bado tena kila muda tu wachezaji tutende kwenye VAR. Twende kwenye, yaani wachezaji wameona kama vile wanaenda kuchukua ice cream vile. Muda wote wanamfuata refa tu. Twende kwenye VAR, twende kwenye VAR. Chezeni mpira, mnatoa raha ya mpira. Wewe umechukua shati kidogo kwenye VAR, shati kidogo si kwenye nini? Chezeni mpira. Mimi kiukweli VAR si nini nilikuwa nimeipongeza sana. Ila sasa naona kama inatetea sisi madhara kama mashabiki wa Simba. Je, ingekuwa timu yetu imekuwa dhaifu kwa kupewa kadi nyekundu kwa wachezaji wetu, tumekosa alama sita hizi. Lakini uzuri tumekutana timu na wachezaji wazuri, hata kama tuko pungufu tunapata matokeo. Je, ingekuwa timu dhaifu kwa hizi kadi nyekundu zinazoendelea? Yeah.
Matukio mmeonewa.
Hiyo kuonewa hiyo hatujaonewa. Sisi tushazoea mpira wetu, mambo ya VAR hakuna. Sisi tushazoea tukio limepita lishapita. Goli limewekwa kati limewekwa. Imepita sasa wachezaji sasa hizi timu ndogo sasa imekuwa kama vile nini yani, kama si ndoria ni muda wote. Kidogo anamfuata refa kule. Kidogo wewe umeona wachezaji wa Simba wamefuata refa kumwambia kwenye VAR, umeona? Kwani sisi hatujafanywa matukio mabaya? Matukio mangapi mabaya tumefanywa? Ushamuona mchezaji anafuata refa tena kwenye VAR, kwenye VAR. Ila wao kila kiguswa kidogo VAR, VAR. Na hao marefa wanashindwa kubalance matokeo. Sawa, inawezekana kwa kadi nyekundu. Uwe na aibu kwamba timu mechi iliyopita tuliwapa kadi nyekundu, hii tena kadi nyekundu.
Yaani unatafuta huruma, unatafuta huruma.
Sio huruma, aibu. Uwe na aibu usoni kwamba hii timu mechi iliyopita ilipewa kadi nyekundu, hii tena kadi nyekundu. Hivyo muone aibu. Yaani kila mechi mfululizo mechi mbili kadi nyekundu. Haya, sawa, ngoja. Sawa.
Waonee huruma.
Tufanye kila mechi kadi nyekundu, kadi nyekundu. Tutabakiwa na wachezaji watatu uwanjani. Kila mechi kadi nyekundu.
Wanataka muonee huruma.
Ndio mnakosa wachezaji waambie waache rafu sio na maana.
Matukio ya kawaida, matukio mengine ya kawaida sana, ya kawaida. Hata kule Ulaya tunaona VAR, kuna baadhi ya matukio ni yanakuwa kawaida, inafutwa. Haya mambo tena, hii nipeleke onyo kwa timu zote. Jamani, ile video supporter sio muda wote mnamfuata refa aende kwenye video supporter. Ile imewekwa kwenye matukio makubwa. Wewe umeguswa shati kidogo, umeguswa kidole tayari kwa refa. Kwenye VAR, VAR chezeni mpira, mnaharibu ladha mpira. Yeah.
Ibrahim Doumbia bora ya jana, kila siku akipewa nafasi watu wanamkatia tamaa.
Doumbia ni mchezaji wetu, ni mchezaji wa Simba Sports Club na namba 9 wetu tegemezi ambaye tunamtegemea. Ni mchezaji ambaye tunataka tumvumilie, anaweza kaingia kwenye mfumo, lakini pia hata yeye anahitaji ajitathmini kwamba anaichezea timu kubwa Simba Sports Club. Tumeelewana vizuri. Doumbia ni mchezaji wetu wa Simba Sports Club, namba 9 wetu tegemezi, na sisi tunamvumilia, Tunajua ipo siku atarudi kwenye mfumo na ataonyesha kiwango chake, ila hata yeye mwenyewe Dumbia anatakiwa jitathmini na ajue kama anaichezea klabu kubwa Simba Sports Club, klabu ambayo ina mashabiki wenye hisia kali, klabu ambayo ni kubwa inahitaji mataji, klabu ambayo haiwezi kuvumilia wachezaji. Kwa hiyo akae akijitathmini kwamba anaichezea Simba Sports Club, aonyeshe kiwango chake. Sisi tunahitaji tuone kiwango chake kilichokuwa bora. Sisi tupo lazi kumvumilia Dumbia, tupo lazi kumuona ana perform ndani ya Simba Sports, ila yeye mwenyewe kama mchezaji ajitathmini na aongeze kiwango chake. Sisi mashabiki tuone yule Dumbia ambaye tunamjua sisi, tunamuita Osimhen, tumuone Osimhen ambaye tunamtaja sisi mara kwa mara. Yeah.
Kwa matukio yake unayomuona anayafanya uwanjani, matumaini yanakuwa vipi wakati hafanyi hata moja lililo bora?
Ndio maana nimesemaje, mimi siwezi kumhukumu Dumbia moja kwa moja kwa sababu tushaona kuna wachezaji tuliohukumu moja kwa moja, lakini baadaye wakaja kutushushua. Dumbia unaweza kumshtumu sasa hivi, lakini baadaye akaja kwa mfungaji bora. Sisi kama mashabiki tunajua kwamba ni mchezaji anapitia kipindi kigumu, ataingia kwenye mfumo na atakuja kucheza vizuri. Sisi tuna imani naye Dumbia na tunaamini atakuja kuwa mchezaji mzuri, ila sisi kama mashabiki lazima tumkumbushe kwamba yeye ni mchezaji anayechezea timu kubwa, anapaswa aipambanie Simba Sports Club, aonyeshe kiwango chake kutupa sisi imani ili tuwe na imani naye kama mchezaji wetu.
Wanasema muunganiko kwenye kikosi cha Simba haupo, mpira wao hauvutii.
Wewe leo hujaona muunganiko. Wewe leo hujaona muunganiko.
Hayo maneno yako kwa nini?
Leo nisikilize mwandishi, kuna muda ongea mpira msee kama ule mwandishi, kama ule mwandishi wa jana ambaye anabishana na mimi, kuna muda anaonekana. Nyinyi waandishi mtakuja kukumbuka, mmekutana na mashabiki sasa hivi ambao tumesoma, tuna elimu. Kwa hiyo ukija na maswali yako ya ajabu utakuja kukumbuka. Wale wanaambia eti Simba, nisikilize, unasema Simba haina muunganiko wakati katika mechi, katika ligi toka ianze, timu ya kwanza kucheza kwa spiriti kubwa leo Simba imecheza kwa uwezo mkubwa, imepambana.
Muunganiko hamna.
Umeona safu ya ushambuliaji, kocha jinsi alivyokuja, alikuja na viungo washambuliaji wawili kiufundi, katikati alikuja na nani huyu aliyopewa kadi nyekundu, Bajabili yule, ukimwangalia ni kiungo katikati, kana na uwezo wa kushambulia, kacheza namba 6, kacheza Maema namba 8, kacheza Chama namba 10, una Lebase, una Aula na Mpanzu.
Kundi sasa. Ibrahim Jabari,
Yaani ile safu ya ushambuliaji ya Simba ukiibeba kama ilivyo, ukipeleka Man City, Haaland asimame mbele namba 9, Man City anakuwa bingwa wa England.
astaghfirullah.
Leo ile mimi nakwambia safu ya ushambuliaji ya Simba unaiona hapa katikati, kuanzia namba 8 ambaye kacheza nani? Aliyopewa kadi nyekundu na msabu jina Jabari, namba 8 Jabari, namba 6 Jabari, namba 8 Maema, namba 10 Chama, Lebase winga Aura, namba 9 kaja kucheza mtu mwenyewe Mpanzu, mtaalamu Mpanzu.
Ibrahim Jabari,
Kile safu ya ushambuliaji uipeleke kama ilivyo Man City, Haaland mbele, Man City bingwa. Leo je kusema eti Simba amecheza kawaida? Hamna mechi au timu inacheza kiwango kikubwa msimu huu kwenye ligi kuu kama Simba. Leo Simba imecheza mpira mkubwa ambao pia tunataka sisi wana Simba Sports Club. Yeah.
shukrani Mandala.
Nashukuru.